Tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2019 itakuwa ni siku fulani hivi ya kupendeza, siku fulani hivi ambayo ni nzuri sana kwa watu wa Dar es Salaam, lakini pia ni siku fulani hivi ambayo ni kali sana kwa wale mashabiki na wapenzi wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nikwambie kwamba siku hii bwana ndio siku ya 40 ya mtoto ambaye ni Nasibu Junior, mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna aliyezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Siku hii bana, kuna mambo mengi sana ambayo nimesikia kwamba yatakuwepo, licha kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wataenda kumuonesha rasmi yule mtoto wao sura, kwa sababu hii ndo haja kubwa ya Watanzania, ndo haja kubwa ya mashabiki kwamba hivi yule mtoto anafananaje? Yaani yule mtoto ana sura gani? Yule mtoto ni kweli kabisa anafanana na Diamond Platnumz? Kama una kumbukumbu vizuri kwamba Mama Dangote aliweza kutupostia kupitia page yake ya Instagram ka picha fulani hivi, ka kipande ka picha kanao kuonesha mdomo wa yule mtoto. Watu wengi wakasema ana mtoto kumbe huyu ni copyright bwana, anafanana na Nillan. Watu wakasema mdomo ni wa Diamond Platnumz mwenyewe kabisa, kwa hiyo Tanasha Donna hajaiba wala nini. Kwa hiyo yale maneno pia kwamba Tanasha Donna kaiba, Tanasha Donna kamuibia Diamond Platnumz kwamba oh, mtoto anatakiwa apime DNA. Baada ya kuonesha kale ka kipande ka picha ka mdomo, hayo maneno yakaanza kuporomoka, yakaanza kushuka, au sio? Maana watu walianza kuthibitisha kwamba yule mtoto ni wa Diamond Platnumz. Si unaona mdomo eh? Ya mdomo fulani hivi ambao unafanana na wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo licha kwamba siku hiyo itakuwa ni siku ambapo watu watataka kumuona yule mtoto sura, lakini pia siku hiyo nikwambie kwamba nikuibie siri kwamba watakuwepo Nillan pamoja na Princess Tiffah, kitu ambacho Watanzania wengi walikuwa wamejiandaa pia, walikuwa hawajajiandaa pia kwamba surprise kama hii itakuwepo, au sio? Watanzania wengi walikuwa hawajajiandaa kabisa kwamba surprise kama hii itakuwepo. Princess Tiffah unakajua ni katoto fulani hivi katundutundu sana, kana machepele chepele sana kote watakuwepo wale, kwa sababu watu wanasema kwamba Princess Tiffah yani akili zake amelisi kwa babake, ni katoto fulani hivi ambako ni kakorofi sana. Lakini Nillan yeye pia ni mtoto fulani hivi ambaye ametulia, yani mimi namuitaga Mnyamwezi kwa sababu dogo anapigwa fulani hivi ambazo ni za kimya kimya, yani sijui yule dogo ni makini sana, atakuja awe ni mtoto fulani hivi ambaye yuko vizuri, anafanya vitu kwa kufikiria kwanza, kwa sababu ni dogo, si mtu wa kukurupuka, au sio? Sasa wote wale watoto watakuwepo, lakini pia Dylan mtoto wa Hamisa Mobetto naye atakuwepo. Kwa hii siku bwana itasindikizwa na mambo mengi sana, wakubwa zake wote na mtoto ambaye ni Nasibu Junior wote watakuwepo. Dylan, Tiffah, Nillan wote watakuwepo pale. Sasa hii siku bwana imeandaliwa ni siku fulani hivi special, lakini pia watu wameweza kumpongeza sana Zarina Hassan kwamba Zarina Hassan bana anafaa kuitwa wifi wa taifa. Na wengi wakasema kwamba huyu ndo mwanamke ambaye Diamond Platnumz alitakiwa kumuoa. Kwani alimuacha? Yaani si unajua tena, lakini wanasema kwamba ambayo kitu ambacho kimeshapita basi hakihitaji tena kuongelewa. Lakini watu wanasema kwamba Zarina Hassan ndo wifi wa taifa. Unakumbukaga zamani walikuwa wanamuita Zarina Hassan wifi wa taifa au shemeji wa taifa. Hayo majina yaliweza sana kumwendea Zarina Hassan kipindi kile yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz. Ladi sasa hivi sasa baada ya kuonekana kwamba ni kweli kawaruhusu wale watoto kukwea pipa kutoka zao South Africa mpaka hapa Tanzania kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja siku ya 40 ya mdogo wao ambaye ni Nasibu Junior, ilionekana kabisa kwamba Zarina Hassan hana kalo fulani hivi kakujikunja na lo fulani hivi ya kinyongo, bali ana lo fulani hivi safi tu, au sio? Sawa, watu pia wakapata kumpongeza sana bwana kwamba endelee kuwa na moyo huo huo. Na unakumbuka vizuri kwamba nilikuletea ka story fulani hivi hapa kwamba Zarina Hassan ikaweza kwenda kwenye Instagram yake, alikuwa ni Insta story live ambapo alikuwa anawashukuru sana Watanzania kwamba anawashukuru Watanzania kwa kila kitu, anawashukuru Watanzania kwa kumpa support kwa watoto, anawashukuru Watanzania kwa kumpa support kwenye kazi zake, anawashukuru Watanzania kwa kumpa support kwa sababu ndo anamfollow sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo akagundua kwamba Watanzania 100% wanamsupport sana Zari. That's why akaamua kuchukua time yake kuanza kuwashukuru kupitia Insta story yake live. Pia watu wakapata kujifunza kwamba kumbe lile sakata la kwamba Diamond Platnumz ana ugomvi na Zarina Hassan, kwamba Diamond Platnumz kamfukuza Zarina Hassan kutoka kwenye nyumba, kwa sasa hivi design kama likawa limeisha, kwa sababu Zarina Hassan aliweza kusema kwamba anawashukuru Watanzania kwa each and everything, au sio? E bwana, sasa Zarina Hassan ndio hivyo akawaruhusu wale watoto kuja kusherehekea kwa pamoja siku ya 40 ya mdogo wao, na ndio kitu ambacho watu pia wameweza kusubiria kwa hamu waone wale watoto. Unajua wengine hawajawahi kuwaona ya wengine hawajawahi kumuona live.
Princess Tiffah, wengine hawajawahi kumuona live Prince Nillan. Kwa hiyo hata hawa pia itakuwa ni bonge la surprise. Kwa hiyo hii siku bwana, watu wamepania. That's why hata Diamond Platnumz alisema kwamba kwa jamani, wekeni mabando ya kutosha kwa wale wazee ambao wanaamini kwamba yule mtoto si wa Diamond Platnumz, yule Nasibu Junior, kwamba wanaamini kwamba si wa Diamond Platnumz, basi amewasisitiza na wenyewe waweze kuweka mabando ya kutosha kwenye simu zao. Lakini pia wale ambao wanatumia ving'amuzi, basi kupitia king'amuzi cha Azam waweze kuweka kifurushi kwenye Wasafi TV ili siku hiyo waangalie kila kitu ambacho kitajiri siku hiyo. Watu wana hamu sana, watu kila mmoja anakeleketwa kwamba siku hiyo nini kitatokea, si unajua zile ya. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yatatokea, na mimi pia nitakuwepo kukujuza kila kitu ambacho kitaweza kutokea pale hivi. Cha msingi tu we kama ni mgeni katika channel yetu usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele itakayotokea, basi utajihakikishia kabisa kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as 2gether Online. Nikukumbusha kwamba siku ya tarehe 26 pia ndo siku hiyo hiyo ambapo watu watapata kumuona je, Tanasha Donna atavalishwa pete au rahasha, kwa sababu siku hiyo bwana, design kama inavyosemekana za chini chini kwamba Tanasha Donna ataenda kuvalishwa pete siku hiyo, siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu 2019, pete rasmi ya uchumba. Kwa hiyo kitoka kwenye stage ya uchumba naingia kwenye stage ya ndoa. Siku hiyo bwana, wanasema kutakuwa na mambo mengi sana. Diamond Platnumz ametuahidi wa Tanzania kwamba siku hiyo lazima kila mmoja abe surprised, yani kila mmoja ashangazwe na kile kitu ambacho kitakuwa kinatokea pale, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na hii story ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe ita sound mzuka. Nasema tu tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.
Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hail the heaven-born Prince of Peace, hail the Sun of Righteousness, light and life to all he brings, risen with healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful